E bwana, mimi niko zangu Tandale Uzuri darajani hapa, tunatazama kile ambacho mmekitazama hapo. Juma Ayo, Jessica Mwagama, Jemedari Saidi, Hans Rafael Evans pamoja na George Magunga. Tuko hapa tunatazama kile ambacho nyinyi mmekigusia. Nipo na mashabiki wa Simba na Yanga na timu nyingine ye kufahamu. Leo ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea, lakini pia je, vita ya ubingwa kati ya mnyama pamoja na Yanga, nani ambaye anaonekana ana nafasi kubwa ya kwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu? E bwana, mzee wangu, ukitazama ligi ilivyo mpaka hivi sasa, Simba iko kileleni kwa alama moja, japo kocha wa kikosi cha Simba amesema ubingwa huamuliwi kwa alama moja ama alama mbili, lakini pia mechi ya Yanga yeye haamini kama ndio itaamua ubingwa wa msimu.
Labda tu Bwana Nasibu, hii ligi ni ngumu safari hii. Hii ligi ni pasua kichwa. Watu tunaona hao wazee wanavyoburuzana kule kileleni. Kule kileleni kwa moto. Sema jamaa kila kijidai kuja anashushwa huku, maana ule upepo wa kule hauwezi. Na hilo ndilo Simba wanalojitahidi nalo, kwa sababu nao wanang'ania ubingwa wao ule. Wanautafuta kwa hali na mali. Kwa hiyo pale kileleni pale pagumu na pazito, hali ya hewa pale mimi naona inamfaa Simba endelee kutulia pale. Yanga pale hapawezi.
Kwa pale Joseph pamekuwa pamoto, Yanga hapawezi.
Hapawezi. Pale pa baridi, kilele kile kina baridi. Hawana majaketi wale, wanatetemeka wanashuka.
Hii ndio ile kuvaa singleni Njombe pamoja na Mufindi.
Ndio kama hivyo, kama ufike Moshi afu unavaa singlet au ufike Mafinga kule umevaa singlet. Lazima upige meno yanang'atana kule.
Bwana sawa. Bwana mzee wangu, Simba mmejipata siku hizi.
Sana.
Mna timu.
Tuna timu lakini bado tunajenga timu.
Mna timu lakini bado
Tunajenga timu. Sasa itakapokamilika sio itakuwaje? Sisi bado tunajenga timu.
hii
Naam, tunajenga timu sisi bwana. Ndio msemo wetu na msemo wa kocha wetu, bado anajenga timu. Kwenye 100% sasa hivi ana 60%. Ana 60% katika ujengaji wake, bado 40%.
Bado hapo hapo anawafurahisha na hizo 60%.
Sana. Kwa sababu wakati wa Simba wa 100% alikuwa anachukua ubingwa, bado mechi tatu hazijaisha. Na mtu wa pili anamwacha pointi 7, 8. Lakini sasa hivi unaona mtu wa pili ana pointi 1, kwa hiyo bado tunajenga timu. Subiri itakapokamilika.
Ndio itakapokuwa balaa.
Utaona balaa lake ni hatari. Ni hatari si kawaida.
Yanga wanakuja pale juu.
Hizo mbwembwe zao tu, wanakuja wanarudi, wanakuja watarudi. Pale hapakaliki pale. Pale ndoko mwenyewe kishafika ameshasimika. Yeye atakuja atashuka tena kama kawaida yake.
Msimu huu ubaya ubwela huu.
Ubaya ubwela, huu ubaya ubwela kweli kweli, sio masihara.
Basi sawa mzee wangu, nikushukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Juma.
Bwana umemsikia mzee Juma Juma anachokisema, safari hii ubaya ubwela. Wamekaa juu hawashuki. Na yeye mnyama anajua.
Mimi mnyama. Mzee Juma anaongea kwa kujiamini kwa sababu anajua kweli ubaya ubwela. Na kila mtu anaona ubaya ubwela. Anaona kabisa tumewachia nafasi mpaka msemaji wetu kaambia bwana tumewachia nafasi ya mwisho wameshindwa. Wameturudishia wenyewe. Sasa kuna nini tena? Yaani hapa sasa hivi ndio ubaya ubwela kweli.
Sasa hiyo ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sisi pale hatutoki mpaka mwisho.
Bwana mchomoki pale.
Jomba, tuchomoke pale sio ndio wapi ndugu yangu? Pale si hatuwezi kuchomoka, tuna maana yake kubwa tu ya kukaa pale. Unajua huwezi kuamini mtoto mdogo wewe mpe embe ngwangwa. Ataifyonza, lakini ukimpa dodo lazima aanze kuhangaika nalo, sijui kubwa. Sasa kapewa embe dodo kula kaanza kulidondosha. Kulidondosha wenyewe wenye embe lao wamekuja wamechukua, tumekaa pale. Huwezi kurudi pale. Kwa sababu gani? Yanga sasa hivi kurudi pale ni kazi. Yanga wana utoto udogo kuanzia viongozi mpaka wachezaji. Yaani utoto haujawatoka. Kwa sababu wao kama wangekuwa sio watoto wasingedili na swala la Chasambi, wanaacha timu. Wamekaa kabisa na keki yao, wanakata viuno, Chasambi, Chasambi, Chasambi. Kilichokuja kuwatokea ndio kile, wameenda na keki pale, keki dakika ya mwisho wamemwacha Mweso Bwire, kila mtu katimka kajua mwenyewe. Huyo sijui anamuita msemaji wao Alikamwe, wamekuja kumkuta round about ya Bagamoyo, hajui anaenda wapi. Baada ya kurudi huku kutoka kule jeshini, ndio watu wanamrudisha huku Bagamoyo. Ndugu yangu, ule ndio ubaya ubwela. Keki imeliwa na wanajeshi, wao wameamua kurudi kwa sababu wanadili na Chasambi, hawadili na timu. Utoto pale ni mwingi blaza. Pale kuna utoto udogo kuanzia viongozi wa juu mpaka walokuwepo chini mpaka wanamsemaji wao wa zamani mzungu. Vile vile naye mtoto mdogo, kwa sababu umri wa mzungu ni mkubwa, lakini akili zake kaza mtoto. Waenda kuandika jezi ya Yanga jina la Chasambi wakati jezi ya timu nyingine. Uone una promote timu nyingine. Unaifanyia promo Simba, sio kwamba unaifanyia promo Yanga.
Umeona? Ule ni utoto kuanzia viongozi mpaka wachezaji wao wote watoto wadogo. Mimi ni hilo tu la kwangu. Lakini pale juu hatutoki na hatung'oki. Ubaya ubwela mwakagu na ubaya ugubwela. Mwakagu ubaya gubwela aja.
Safari mna msimu mbaya ama wamewashikilia koni?
Kwanza kwa jina naitwa Eric Edwin. Ulivyoongea sio sahihi, kwa maana ligi ni marathon. Ukiangalia tunatofautiana pointi moja. Kwa game zilizobaki ni nyingi sana, zimebaki almost mechi 13. Ukiangalia unapozungumza kwamba ubaya ubwela anauongelea, juzi tumesale sisi na wao walisale, bado ukiangalia wanatuzidi pointi moja. Nadhani hata game ya tarehe 8 inaweza kuamua.
Lakini kocha wa Simba amesema game ya tarehe 8 dhidi ya Yanga sio ambayo itaamua ubingwa.
Yale ni maoni yake na ni mind game. Ukitazama mechi kubwa ambayo huwa inamuondoa mtu yoyote hapa, kocha yoyote anayeajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa ni dabi. Ukiangalia hiyo mechi inaweza ikamfukuzisha yeye kazi.
Bwana sawa. Bwana, mechi ya Dodoma Jiji na Simba imeahirishwa. Watu wa Simba nasikia mnasema mlikuwa mnaitaka hiyo mechi ichezwe, hamtaki viporo tena.
Mechi wale mabwana wamepata ajali wanasema, lakini sasa kila kitu kina taratibu zake. Naona utaratibu Simba bado tumeng'ang'ania mechi ile icheze kwa sababu sijajua wachezaji wangapi ambao wameumia. Inasemekana mchezaji mmoja tu ambaye ameumia. Sasa wanashindwaje kucheza mechi?
Sasa bodi si wamejiridhisha, ndio maana wamesema bwana hii mechi haichezwi.
Bodi gani iliyotoka kajiridhisha? Wale wameandika barua wameenda wamepeleka. Kwa sababu wewe mwenyewe Mkoma unajua nani mchezaji gani ambaye ambaye amekwenda kule ameenda kujiridhisha amelazwa, ni mchezaji gani wa Dodoma ambaye wewe unajua? Nitajia wachezaji watatu ambao wameenda pale hali yao mbaya labda wamelazwa.
Ngereka.
Mchezaji mmoja tu. Sasa mchezaji mmoja, kuna wachezaji wangapi kwenye timu? Wale wameogopa, wameona kabisa moto huu sio wa kitoto sasa hivi. Hii fire kweli sio mchezo. Kwa hiyo waache keni. Sawa sana mwanadamu na kifo, watakuja watachinjwa tena.
Bwana kumbe hawa Dodoma Jiji ati hata kama hii mechi imeahirishwa, kama kifo na binadamu atarudi tu.
Ni kweli. Kwanza tuchukue fursa hii kama Watanzania, kama binadamu, kuwapa pole wenzetu kupata ajali, lakini anyway tunakubaliana na kile ambacho TFF wamekiamua kwamba mechi imeahirishwa, ila kwa sababu tayari tuna mipango yetu, mipango yetu haiwezi kuharibika kwa sasa ya kuahirishwa hiyo mechi. Sasa tunachoamini watakaa sawa, watarudi, wataingia kwenye mfumo, watakutana na ambacho wenzao wengine wamekutana nacho. Kwa hiyo kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa tunachoamini tuna focus kwenye mechi ya Namungo tarehe 19, tukachukua pointi 3, turudi tunamsubiri Azam. Wakati huyo Dodoma Jiji anaendelea kujiandaa, kujiweka sawa ili naye akakutana na kile ambacho anastahili kukutana nacho. Kwa hiyo tuchukue tu fursa hii kama binadamu, tunawapa pole wenzetu kwa kile ambacho kimewakuta. Tunaamini hawakukipanga wala kukitarajia, isipokuwa tunaombea wapate afya njema, warudi uwanjani ili mpira ukachezwe.
Yenyewe mnanongwa, lakini mashabiki wa Simba mechi mnaitaka hivyo hivyo.
Tulikuwa tunahitaji mechi kwa sababu hatutaki makelele. Safari hii tumedhamiria kuchukua ubingwa na hatutaki kuchukua ubingwa kwa njia za makando kando. Sasa tukianza kuwa na vipolo, maneno yatakuwa mengi. Wenzetu wana vipolo, wanatengenezewa. Sisi hatuhitaji ubingwa wa sampulio. Ndio maana hata mechi zetu unakuta ni mechi tafu kweli. Ni mechi ya ligi kama mechi ya Champions League. Kwanza tulivyojipanga ndivyo tunavyotaka kwenda. Lakini yanayotokea muda mwingine huwezi kukataa, naye Mungu ana shani zake, huwezi kujua nini alikipanga. Ila tunawaombea wapone, warudi uwanjani tukakutane nao, kwa sababu na wao tuna dozi yao tuliwaandalia.
Bwana sawa. Hivi mzee wangu mnyama ama Yanga?
Mwananchi.
Hapana, mi Yanga.
Wewe Yanga. Bwana Dodoma Jiji wameondoka. Bodi ya ligi wamesema hii mechi isichezwe tena kwa sababu walipata ajali, lakini watu wa Simba wanaitaka mechi, wanasema hawataki viporo.
Mimi nafikiri jibu ni dhahiri. Sasa kama washapata ajali wanaitaka mechi kivipi wao?
Si mashabiki wa Simba?
Sasa kama wakizungumza hivyo watakuwa wanakosea. Kwa sababu ajali hawajapanga wao kupata ajali. Isipokuwa ni mambo ya bahati mbaya. Kwa hiyo kimsingi ni lazima wakubaliane na kile kilichoamuriwa.
Bana, safari wamekushika.
Hapana, Simba hajamshika Yanga. Tofauti pale juu ni pointi moja. Hayo ni masuala ya ligi. Alafu ukizingatia mechi bado ni nyingi. Lakini pia cha msingi Simba na Yanga wenyewe bado hawajarudiana. Isipokuwa tu kwa watu kama sisi ambaye tunajua maana ya mpira, tunajua kwamba lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo mna matumaini mkimkanda tu mnyama tarehe 8, nyinyi mnaenda juu pale.
Kimsingi kila mmoja ana matumaini hayo. Hakuna mtu anayesema timu yake kwamba itafungwa. Kila mmoja anasema kwamba atashinda, atashinda. Kimsingi tu katika lugha iliyo nzuri kwamba ligi bado, ligi bado sana. Simba sio bingwa na wala Yanga sio bingwa. Nafikiri haya ndio maneno mazuri ya kimpira. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Hivi ukimwangalia jirani na ukijiangalia wewe, hiyo tarehe 8 ambayo kila mtu anaisema kama ndio mechi ya kuamua ubingwa, wewe unaonaje?
Kimsingi katika maana ya kuona, mimi nitazungumza kimpira. Kimpira Yanga anashinda na nitakupa sababu. Simba ana mechi kama tatu. Marefari wanambeba. Unajua mpira wa hapa unaharibiwa na marefari. Kwa mfano mechi ya Simba na Pamba Mwanza, ile ni dhahiri kabisa kwamba refari kaibeba Simba. Mechi ya Simba na Singida Fountain Gate ni dhahiri kwamba refari kaibeba Simba. Goli la Simba ni offside, japo wameanza kwa haraka. Hakuna asiyejua hilo. Lakini mechi ya Simba na Mashujaa ni dhahiri kwamba dakika ziliisha, lakini refari ameitakia Simba wapate ushindi. Sasa kwa hali hii mimi nikiangalia Simba anapata matokeo mengine kwa kusaidiwa na marefa. Akikutana na Yanga, mimi naamini kabisa kwamba Yanga anachukua pointi 3 bila shida kabisa. Bila shida.
Yeye anaokota tu.
Kirahisi kabisa. Kirahisi. Kwa sababu Simba kazoea mbeleko. Au katika msemo mwingine, hizi mechi nilizokutajia, kama Simba angekutana muamuzi Arajiga, Simba asingepata matokeo. Na msifu sana refari yule Arajiga. Na hii wote wanisikie, katika waamuzi wote wa hapa, Arajiga akichezesha mpira anasimamia kweli, hana masiala.
Basi sawa, unaitwa nani?
George Xavier mwana wa Hega.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama na kile ambacho mmekitazama sisi hapa Tandale Uzuri. Bwana, kutokea Tandale Uzuri, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.